Bwana.
Ndio. Naomba jitambulishe majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Daudi Majaba Saguda.
Ndio.
Diwani wa kata hii ya Nkoma na mzaliwa wa kijiji cha Musoma.
Ndio.
Karibu sana.
Naomba nielezee shule hii changamoto yake na uanzishi wake na mafanikio yake.
Hii shule ilianzishwa mwaka 2008 tarehe 12 mwezi wa pili.
Ndio.
Na ikasajiliwa tarehe 29 mwezi wa 12 2009.
Ndio. Mafanikio yake?
Mafanikio yake ni makubwa kwa sababu ukianza kuangalia historia yake, ilianza kama tawi la chekechea.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye ikapata kuwa shule na ikasajiliwa.
Ndio. Ndio.
Nilianza chini na watoto sita, kawa wanapanda 20, 20 na kitu, 30 mpaka 60, 100.
Ndio.
Na baada ya kusajiliwa shule ikawa na wanafunzi 300.
Ndio.
Leo ina wanafunzi 605.
Ndio.
Kwa hiyo ina maendeleo makubwa.
Ndio. Hebu jaribu kuniambia mbunge na yeye ashaye kutia mkono wake au hakuna kabisa?
Baada ya mimi kuwa mwenyekiti miaka 5, awamu ya kwanza na awamu ya pili, mwaka 2009, mwaka 2014, 2015 nikagombea udiwani.
Ndio.
Nikachukua changamoto nikapeleka kwenye baraza la madiwani.
Ndio.
Mbunge pamoja na timu yake, kamati ya fedha na mipango, walikuja hapa wakaona changamoto ni kubwa, wakakuta vyumba viwili tu vya madarasa.
Ndio.
Na muda huo ilikuwa chekechea mpaka darasa la 7.
Ndio.
Watoto walikuwa wanasoma kwa kuchanganyikana, aidha mtini au nje.
Ndio.
Mbunge kwa changamoto hii aliahidi kutoa bati pamoja na mbao za vyumba vitatu na nyumba ya mwalimu.
Ndio.
Na baada ya wiki moja kweli alitoa bati hizo na mbao na mafundi.
Ndio.
Na ile nyumba moja ya mwalimu ikapauliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukamshukuru Mungu na tukamshukuru mbunge kwa sababu ametatua changamoto.
Ndio.
Na baada ya hapo sasa halmashauri ikatoa milioni 10 kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo.
Ndio. Mafanikio mengineyo?
Mengine tulibahatika tena tukapata milioni 25.
Ndio.
Kwa hili jengo.
Ndio.
Hili jengo baada ya kupewa milioni 25 na Equip.
Ndio. Ndio.
Lakini tukajitahidi sisi wananchi, jamii, tukachangia sementi, tukachanga, tukachimba msingi, tukafyatua kila kitu, tukainua ukuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Equip ikatusaidia kupaua pamoja na kukamilisha kama unavyoona milango na madirisha na rangi.
Ndio.
Pamoja na single board, PVC,
Hapo tu ndo mafanikio yote yameisha.
Na baadaye tena tukapata milioni 17 kwa ajili ya vyoo.
Ndio.
Iko pale.
Ndio.
Na vimeshakamilika. Milioni 17 haikutosha, zikapelea milioni, tukaongezewa milioni 2.5.
Ndio.
Lakini wananchi wakajitahidi kuchimba shimo, wakajitahidi kuleta mchanga, wakafyatua tofali na shughuli zingine zote.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa tukao hiyo kazi tukashirikiana na serikali tukakamilisha vyoo. Leo vinafanya kazi.
Unasema neno gani sasa hivi